Bwana sawa, kama tulivyokuambia kwamba tutakuwa na ugeni na ugeni wetu tayari umekwisha fika na tupo tayari kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao, na kubwa zaidi ni masuala mazima ya afya, na tuko na daktari wa magonjwa ya macho kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mount Meru. Labda tupate nafasi ajitambulishe ili tuweze kuanza kuwapa Tanzania kile ambacho tumekusudia. Karibu sana dokta.
Asante.
Karibu sana Radio 5.
Nashukuru.
Watanzania wakufahamu wewe ni dokta nani?
Naitwa Dr. Bennett Charles Msovu. Nafanya kazi katika hospitali ya rufaa ya mkoa Mount Meru.
Karibu sana Radio 5.
Nashukuru.
Aha. Ni daktari wa nini haswa?
Nashughulika na masuala ya macho. Ndio.
Okay, kwa hiyo macho yetu yako juu yako. Tuangalia tunajua kabisa kwamba huyu mgonjwa huyu.
Na ni moja ya eneo ambalo kwa sasa nafikiri limekuwa changamoto na watu wengi sana kwa sasa hivi. Mimi nikwambie ukweli, watu wengi sana wana shida ya macho. Wengine wanalalamika vichwa, lakini kumbe inawezekana sababu ni nini?
Alafu kwa namna ambavyo pia ulivyoongea Baba J ni kwamba naona baadaye patakuwa na shida za macho kuliko sasa hivi.
Changamoto kubwa sana kwenye hilo eneo.
Unajua kwa sababu gani? Sasa hivi watoto wanaanza kutazama television, kupewa simu wakiwa na umri mdogo.
Simu hizi kila wakati kwenye maskrini.
Na ndio lengo kuu kabisa la daktari, yani kuwepo hapa kwa ajili ya kuzungumzia hasa katika upande wa watoto, ndio ambao tumelenga zaidi.
Kumleta daktari.
Aha. Labda daktari, kwa sasa kuna ongezeko kubwa sana la watoto wanaofika hospitalini wakiwa na matatizo ya macho. Labda sababu ni nini haswa?
Sababu ambayo inaleta watoto wengi kufika katika idara za macho, inawezekana tukasema kwamba labda magonjwa yameongezeka sana. Lakini pia awareness, uelewa. Wizara ya Afya imefanya juhudi kubwa. Unakuta kwamba kuna watu ambao wanatoa elimu kuanzia shule za misingi, sekondari mpaka vyuo. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatoa elimu hii. Huko zamani ilikuwa ni ngumu kwa watu kupata elimu kama hii. Kwa hiyo kwa sasa unaona kuna mwamko, watu wanajitokeza kwenda hospitali kwa ajili ya kupata huduma. Kwa hiyo unaona ongezeko ni kubwa, ni pia na uelewa unachangia pia. Ndio.
Hivi tunaposema magonjwa ya macho tunakuwa tunamaanisha nini? Sababu tumeanza direct kuangalia watoto paka bila kuwaza tu magonjwa ya macho.
Mtu akisikia ugonjwa wa macho.
Na labda uguse si kwa mtoto peke yake hadi sisi watu wazima.
Tunaposema magonjwa ya macho, kwa hakika mtu wa kawaida anatakiwa aweze kuona. Kuna vipimo ambavyo tunapima ili kwamba kuweza kumfanya mtu useme kwamba anaona kawaida. Kwa hiyo vipo vipimo ambavyo tunavifanya ili kusema kwamba huyu mtu anaona. Kwa hiyo mtu akifika kwenye kitengo, kuna kipimo kinaitwa visual acuity. Kwa hiyo hiki ni kipimo cha kwanza cha kuonyesha kwamba huyu mtu anaona kiasi gani. Kwa hiyo hiyo inatupa picha halisi kwamba tatizo lipo kiasi gani kwa mtu fulani.
Na ni matatizo gani sasa ya macho ambayo yanawaathiri watoto kwa wingi zaidi siku hizi?
Tunaweza tukaweka katika makundi kama matatu.
Ndio.
Kundi la kwanza tunaweza tukasema ni congenital. Congenital ni kwamba watoto wanazaliwa wakiwa tayari wana changamoto. Kundi hili linapitia magonjwa kama kuna kansa ya jicho au ya macho kwa watoto inaitwa retinoblastoma. Kwa hiyo hii mtoto anazaliwa nayo. Kwa hiyo hili swala ni muhimu sana watoto wachunguzwe mapema. Kwa sababu isipogundulika mapema inaweza kuleta upofu, lakini ikapoteza maisha ya mtoto. Lakini pia kuna watoto wanaozaliwa wakiwa tayari wana mtoto wa jicho. Ina maana kwamba lenzi inakuwa na ukungu. Inaitwa cataract, congenital cataract. Kwa hiyo watoto kama hawa nao wanatakiwa wachunguzwe. Kwa sasa serikali imeshaweka juhudi kubwa kwamba kwenye vitengo vya macho kule, kabla ya vitengo vya macho kule leba, kuna watu ambao wamefundishwa kuchunguza kwamba anaangalia mtoto anapozaliwa anapitia viungo mbalimbali akiwepo macho. Kwa hiyo natakiwa hii retinoblastoma pamoja na hii congenital cataract igundulike wakati mtoto ameshazaliwa tu, anapokuwa katika ile hatua za kwanza za kufanyiwa uchunguzi, ugundue kule. Mtoto akizaliwa nyumbani ni changamoto kwa sababu hakuna mtaalamu wa kuweza kugundua vitu kama hivi. Lakini pia kuna watoto ambao wanazaliwa Aidha ana jicho moja au hana macho kabisa. Kwa hiyo kama hajapitia katika zile hatua za uchunguzi wa hospitali ni ngumu kujua. Alafu kuna wengine wanazaliwa baada ya siku 2-3 unaona anaanza machozi yanamwagika. Kwa hiyo kuna system ya machozi ambayo inakuwa haijadevelop. Kwa hiyo unakuta kwamba tayari ni tatizo ambalo unatakiwa ligundulike mapema. Kwa hiyo uchunguzi wa macho kwa watoto mapema ni jambo la msingi. Sasa grupu lingine ambalo tunalikuta pia, unaweza ukakuta kwamba kuna infectious, kwamba kuna vitu ambavyo vinasababisha kwamba mtoto aweze kupata ugonjwa. Sasa unaweza kukuta kuna bakteria ambao wanasababisha magonjwa. Sasa kwa watoto siku za nyuma ulikuwa ni tatizo kubwa, lakini sasa hivi linakwenda linapungua. Kwamba ukikuta mama alipata maambukizi ya gonorea, hiyo ni bakteria, eh? Tunasema bacteria infection. Kama hakutibiwa, unajua wanakwenda kliniki hatua kwa hatua. Kwa hiyo kule kliniki wanatakiwa watibiwe. Lakini kama huyu mama ametoroka hajatibiwa, mtoto anapozaliwa kuna possibility ya kupata conjunctivitis ambayo ni ya gonorea. Na ni mbaya kabisa, inaweza kuleta upofu. Kwa hiyo swala la kufanya ile antenatal clinic ni msingi wa kina mama wote waende, ili kwamba magonjwa kama haya yaweze kugundulika. Lakini pia kuna magonjwa ambayo yanaitwa chlamydia kama trachoma hivi. Na yenyewe nayo ni nzi anapokuwa akishika wale bakteria akileta kwenye macho, kwa umri wa watoto tayari wanapata magonjwa kama haya. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza vikachangia zaidi. Na tulikuwa tunazungumzia kwenye group la infectious, eh? Okay. Sasa nani infectious pia yapo magonjwa ambayo yanaweza yakaleta hali kama hiyo, na ndio asilimia kubwa kwa sasa inaendelea. Hizi zinaitwa refractive errors. Kwa mfano watoto ambao wanazaliwa lakini hawawezi kuona mbali, hii ni short sighted. Sasa huyu anatakiwa apate miwani. Kuna changamoto kwa wazazi kwamba mzazi anapoona mtoto anaambiwa avae miwani anaona kwamba kama anatakiwa unamharibu.
Unamharibu, yes.
Kuna jambo kubwa la msingi ambalo tunatakiwa tulijue hapa kwamba katika umri wa yani mtoto anapozaliwa mpaka miaka 7 ndipo mahali ambapo tunaweza tukaokoa macho ya watoto wengi. Ndipo mahali ambapo jicho linakuwa na linajifunza kuona vitu mbalimbali. Tukichelewa akavuka miaka 7 ni ngumu kurekebisha zile hali. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa mfano hata mtoto anaweza kawa na macho yanatakiwa yanyoke. Ukikuta jicho moja limeingia ndani ni kengeza hiyo. Lisipofanyiwa urekebishaji mapema kabla ya miaka 7, huyo mtu ile jicho litakuwepo lakini halioni. Linaweza likawa linaona labda mita 1 au vipi. Kwa hiyo hiyo inaitwa lazy eye amblyopia.
Na dokta, kuna uwezekano wa jicho moja kuona mita chache na lingine kuona mita ndefu zaidi?
Ni kweli. Hiyo hali ipo na inaitwa anisometropia. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba mtoto anazaliwa, kwa mfano tulizungumzia swala la congenital cataract. Mtoto anazaliwa unakuta kuna lenzi, jicho moja lina ukungu. Sasa unakuta lingine sio kwamba yanakuja yote kwa mara moja. Unaweza kukuta lingine lina mwanga zaidi kuliko lingine. Kwa hiyo huyu mtu anaweza ukamuona kabisa na moja linaona, lingine lina uoni hafifu. Kwa hiyo hiyo ikigundulika mapema anatibiwa ili kwamba kurekebisha. Lakini wakati mwingine kama ni ya cataract lazima avae miwani kwa sababu kuna hatua kwa hatua jicho liweze kukua. Kwa hiyo ndio tulisema hii miaka 7 ya mwanzo ni ya muhimu sana. Kwamba watoto wote ambao wana changamoto za macho yarekebishwe hapo. Baada ya hapo ile 100% za urekebishaji wa uoni wa macho ni ngumu kabisa.
Na huyu mtoto daktari anayevaa miwani sasa hivi akiwa bado mdogo, ni ataendelea kuvaa katika maisha yake yote au kuna muda ile miwani inabidi aitoe?
Tunashauriwa kwamba watoto wote kabla hawajaenda hata huko chekechea tu tumeshagundua matatizo yao ya macho. Sasa anaweza akavaa miwani ile, yani kwa ushauri wa kitaalamu anatakiwa avae miwani kila miezi 6 anatakiwa aonane na daktari wa macho. Ili kwamba kuna namba inabadilishwa, akivaa vizuri namba ile inapungua na inaweza ikafika mahali akaona kwa asilimia zote. Lakini kama kutakuwa hakuna ufuatiliaji wa maana ni changamoto. Ufuatiliaji ni wa msingi sana kwa sababu Mara ya kwanza anaambiwa uje mara baada ya miezi 6, anabadilishiwa lenzi kwamba namba inapungua. Akivaa vizuri inafika mahali inakuja 00, anaweza kaacha ile miwani. Lakini tufanye mapema kabla ya miaka 7.
Na dokta, huwa tunaona kwamba watu wengi ama huwa wanazungumza kabla mtoto hajazaliwa kuna maandalizi yanapaswa kufanywa, aina ya vyakula na nini na nini, huwa wanasema hata aina ya vyakula ili kuboresha ubongo wa mtoto. Kwa mama mjamzito anapaswa kutumia nini ili kuimarisha afya ya mtoto wake wakati akiwa tumboni, hususan kwenye macho? Au kwenye macho hiyo haihusiki maandalizi, au mpaka aje ndo tunaanza maandalizi ya kulinda ya kutunza jicho la mtoto, au maandalizi yanaweza kuanza hata anapokuwa tumboni mwa mama yake?
Afya bora ya mtoto inategemea na vile ujauzito wa mama ulivyokuwa. Mama anatakiwa ale chakula bora ambacho kinaweza kujenga mwili wa kwake pia na wa mtoto. Kwa hiyo mama kama hatapata vyakula bora ambavyo ni kinga pamoja na protini na vitu vyote ambavyo na hizo vitamini na mangine, utakuta kwamba mtoto anaweza akawa dhaifu pia. Na pia inatakiwa kwamba mama, ndio maana wanaenda kliniki, mama asipate magonjwa ya mara kwa mara, kwa sababu pia yanamwathiri mtoto. Anaweza akazaliwa na changamoto nyingine kutokana na kwamba tu katika kipindi cha ujauzito hakuwa na chakula bora cha kutumia au hakukingwa na magonjwa mengine ambayo yalikuwa yanamnyemelea kwa sababu yanaathiri mpaka mtoto. Yeah.
Ongezeko limekuwa kubwa sana daktari, kiasi kwamba linatushtua hata sisi kuona kwamba sasa hivi unaenda shuleni unakuta watoto wengi wamevaa miwani. Hii ni kukua kwa sayansi na teknolojia kwamba sasa hivi wanatumia muda mwingi katika television, mafundisho yanafundishwa mashuleni wanatumia television, kutumia simu na vitu kama hivyo inaweza kuwa sababu.
Kwa kawaida sisi ambao tunaishi kwenye nchi za tropical country hizi, mwanga wa jua ni mkali. Yaani ilitakiwa kwamba sisi wote tuwe na miwani ya protective kwa ajili ya kuzuia mwanga wa jua. Mwanga wa jua ni mkali, unaathiri macho. Lakini tunapoangalia katika masuala ya wanafunzi, tunagundua kwamba wanatumia hizi vifaa elektroniki kwa muda mrefu. Kwamba tunapotumia vifaa kama hivi tunatakiwa tuwe na muda wa hata wa mapumziko kiasi fulani ili kupunguza ile athari ya mianga. Na tunaona kwamba siku hizi watoto wanasoma bwana. Unakuta mtoto utasema anasoma chuo kikuu, unakuta na mzigo.
Mzigo.
Kwa hiyo nadhani hawapati muda wa kutosha wa kupumzika, lakini pia hivyo vitendea kazi sidhani kama vinakidhi vigezo vile vya kupunguza ule mwanga.
Mzigo mkubwa sana.
Mwanga una athari kwenye macho. Lakini pia tulitakiwa pia tuwashauri kwamba kuwe na muda angalau wa unapokuwa ume concentrate, alafu uwe na muda ambao unaweza ukapumzika ili kwamba tupunguze athari za haya magonjwa ya macho.
Ukiangalia katika jamii yetu Dokta, tuna makundi tofauti. Kuna kundi la watu wenye uwezo, kuna kundi la watu wa hali ya chini. Ukijaribu kuangalia katika kundi la watu wengi wenye uwezo, watoto wao wengi wanakuwa wanavaa miwani.
Yeah.
Lakini katika hili kundi letu kuna lugha moja ambayo sipendai kuitumia, wanasema watoto wakapurwa, yani ni sawa na yule kuku wa kuchakura, kuku wa kienyeji, umeona yeye ambaye asubuhi na mapema ameshatoka zake yuko nje anapigwa na jua, lakini yule ambaye anafungiwa ndani mara nyingi ndio tunaona kwamba wanavaa miwani, kwamba wana matatizo ya macho.
Yeah. Yeah. Ndio.
Hii inaweza kuwa sababu ya kutokumpa mtoto nafasi ya kutoka nje kupigwa na huu mwanga,
Mwanga kama mwanga
au ni vitamini anakosa?
tunaweza tukazungumzia vitamin. Kwa mfano asubuhi kabla jua halijawa kali tunapata vitamini D. Vitamini D inatusaidia kwa ajili ya ngozi, lakini pia mifupa. Ni muhimu sana kwa afya ya mwanadamu. Lakini inapokuwa imezidi nayo ina changamoto zake. Sababu ukiangalia kwa mfano hao watu wenye melanin ndogo kama albino wanapata changamoto kubwa sana kwenye mwanga wa jua.
Jua kali.
Kwa hiyo jua nalo kwa kiasi, sio unatoka mchana saa 7 jua limewaka ndio unaenda kupata jua lile. Alitusaidii sana kwenye hizo vitamini ambazo zinatakiwa. Ndio.
Baba yangu, marehemu baba yangu alikuwa ni anavaa miwani toka mimi nakuwa nimezaliwa nimemkuta anavaa miwani.
Sawa.
Lakini binafsi nikaja nikavaa miwani. Lakini kwenye familia yetu hakuna mwingine anayevaa miwani. Ili tatizo la macho linaweza likawa tatizo la kurithi pia?
Ya, kwa mfano ndio inawezekana. Kwa mfano ukikuta baba ni short sighted, haoni mbali, Hawapati shida kwenye, kwa mfano hapa mtu ambaye ni short sight anasoma kawaida kabisa. Lakini kwa kule kwenye distance haoni. Kwa hiyo unakuta kwamba kama baba au mama analo, lazima kuna mtoto mmoja wapo wawili watakuwa na changamoto kama hiyo. Kwa hiyo wazazi kama hawa ni kuwa cancel mapema, waanze kabla ya miaka 7 hao watoto waanze tiba ili kurekebisha hiyo hali iweze kukoma. Lakini kama tunachelewa, hiyo hali ikishafika miaka 7 ni changamoto kubwa kuirekebisha. Ndio.
Kama una swali unaweza ukauliza kupitia 0713 250 363. Kwa sababu ya muda hatutokuwa na muda mwingi wa kupoteza ili tuweze kumtumia vizuri Dr. Bennett Msovu ili tuweze kujua mengi kuhusiana na magonjwa ya macho.
Mimi mjomba, nianze hapa hapa kabla hujaniambia muda wako umeisha. Na nitaomba nimrudishe daktari mwanzoni pale kidogo, ametuambia moja ya sababu kubwa ambayo wale watoto wanaowatendi wanakutana nao ni wale ambao baadhi ya matatizo ya macho ni ya kuzaliwa nayo. Kwa mifumo tulionayo kwa sasa, wengi wanapata watoto ama kuzaa bila kama mdogo wangu Joram alivyosema kujiandaa ama kuwa na elimu namna gani ya kujitunza ama kuishi wakati wa ujauzito. Lakini ningetamani zaidi kwa kumsaidia ama kutusaidia vijana, huyu dada, huyu mama ambaye anabeba ujauzito ajue visababishi gani vinavyosababisha hawa watoto wanazaliwa na yale machangamoto ya macho ambayo umetuambia yanatokana na tangu kuzaliwa. Yani ni nini ambacho anapaswa kujua nifanye au hiki nisifanye kwa ajili ya kulinda macho ya mtoto wangu anapozaliwa, azaliwe akiwa na macho yaliyo timamu.
Hili swala ni la msingi sana, na tunapo siku hizi wanashauri baba na mama, yani unapopata tu ujauzito umsindikize mke wako kliniki.
Kliniki. Joram, umesikia?
Kwa hiyo unaposindikiza mke kule kliniki kuna mafundisho yanatolewa.
Linus, umesikia hiyo?
Kwa hiyo kule kuna session mbalimbali zinatolewa ili kwamba kujenga afya ya mama na mtoto.
Okay.
Sasa kama mama na mtoto atakuwa anakwenda yeye peke yake, kuna masuala ambayo anashauriwa kuhusu chakula, kuhusu sijui vitu vingi mbalimbali. Sasa kama baba hayupo, mama anaweza akalipeleka kule kwa baba, baba asilipokee. Kwa hiyo lakini kama baba atakuwa pale akasikiliza, wanamuhimiza kabisa, mama ale chakula gani, mkinge na vitu gani na vitu gani. Kwa hiyo anajenga afya ya mtoto lakini pia ya mama.
Pamoja na mama.
Ndio.
Kwa huyu mama au wazazi ambao labda hawakufuata maelekezo mazuri au kuhudhuria kliniki ipasavyo, anatambuaje dalili za awali kabisa za huyu mtoto kwamba huyu mtoto wangu anaweza akawa na tatizo la macho?
Ni wamama wachache sana ambao wanagundua dalili za mwanzo za uoni hafifu kwa watoto wao. Lakini kitu cha msingi kabisa tunagundua wazi kwamba watoto wanapozaliwa kule labor ward kuna manesi ambao wanawakagua.
Okay.
Wanawakagua na wanawawekea dawa za macho. Unajua kipindi cha nyuma watoto walikuwa mtoto anazaliwa anakuta anatoa matongotongo mengi.
Yeah.
Kwa hiyo kabla hajatoka kule anatakiwa adondoshewe dawa ya kuzuia infection. Kwa hiyo unakuta kwamba inasaidia kupunguza yale matatizo. Lakini baada ya wiki waga wanashauriwa kupita kule kwenye kliniki ya macho ili kwamba wataalamu waweze kugundua kama kuna jambo lingine la zaidi. Lakini sasa hivi wizara imetoa vifaa, tochi zile zinaitwa Arclight, ambazo zinaweza kusaidia hata sio kama hata hajafika kule kwenye kliniki ya macho. Nesi ana uwezo wa kugundua hiyo kansa ya jicho kwa kupitia hiyo retinoblastoma kwa kupitia hiyo Arclight. Akimulika anaweza kugundua huyu mtoto ana ukungu kwenye jicho. Huyu mtoto, unajua tukisema kwa mfano kansa ya jicho, unawezaje kutofautisha na hii mtoto wa jicho cataract? Sasa kansa ya jicho ukimulika na ile Arclight unaona wazi kwamba lile jicho, umeshawahi kuona jicho la paka likimulikwa? Lina shine fulani.
Yeah.
Ehe, sasa ndio inavyokuwa hiyo retinoblastoma. Lakini ukimulika kama ni hiyo mtoto wa jicho haishine, lakini unaona tu kwamba lenzi ina ukungu.
mtoto wa jicho,
Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kutofautisha Kwa haraka.
Kugundua kwa haraka.
Sasa wanapokuwa wamekwama kule, sasa ndio kwenye vifaa zaidi kwenye kliniki za macho tunaweza tukawasaidia.
Na huyu aliyezaliwa yuko salama bin Salmini, amekaguliwa yuko sawa, anapaswa kuzingatia marejeo ya kuja kufanya kliniki ya macho kila baada ya muda gani?
Kwa uhakika au kwa jambo ambalo ni la msingi, watoto kama hawa kama alikaguliwa yuko vizuri kabla hajaanza chekechea, ni msingi sana kukaguliwa, kujua mwendelezo wa macho yake kama anaona vizuri. Lakini kuna wakina mama wengine Wanagundua wao wakiwa nyumbani. Anamtuma mtoto kalete kitu fulani, anaona anababaika babaika. Kalete badala shike mahali fulani anapapasa.
Anapapasa.
Kwa hiyo mama kama huyu anakuwa mjanja, anajua hapa kuna shida. Anapoletwa hospitali, ukifanya uchunguzi unakuta kweli kuna changamoto ya macho.
Kipi ni kibaya zaidi, Dr. Msovu, kupelekea upofu kwa mtoto? Ni yapi ambayo wazazi wanakuwa wanazembea?
Sasa kuna hali ambayo kwa mfano mtoto anazaliwa na, sijazungumzia kuhusu pressure ya macho, inaitwa glaucoma.
Ndio.
Mtoto akizaliwa na pressure ya macho ambayo ni glaucoma, kama hatafanyiwa vipimo mapema na kugundulika, anakuwa blind. Kwa sababu ile pressure ya macho inaua mshipa wa fahamu wa kuona. Ule ukifa ule huna jinsi tena nyingine ya kufanya. Kwa hiyo kuna dalili ambazo zinaonekana kwamba mtoto anapozaliwa tu dalili za pressure ya macho zinaonekana. Kwa hiyo kwa wataalamu ni rahisi kujua. Kwa hiyo ukiona kwamba mtoto yani hii unaona hii nyeupe ya macho, mboni ya jicho hii. Mtoto akizaliwa na pressure ya macho haiwi clear kama unavyoona macho yako hapa. Inakuwa inaitwa hazy, inakuwa na ukungu fulani. Alafu hiyo mboni inatanuka. Kwa hiyo ukishaona dalili kama hizo kwa mtoto, haraka sana mpeleke katika kituo cha afya. Na referral zao ni ya mapema ili kwamba wanaenda kutibiwa. Kulikuwa na mradi pale KCMC, watoto wale walikuwa wanapelekwa wanatibiwa bure. Wanafanyiwa matibabu bure. Kulikuwa na watu ambao wamejitolea kwa ajili ya kuwasaidia, pamoja na hii ya mtoto wa jicho. Anakwenda na risiti zake na kila kitu, amegundulika, anatibiwa, kila kitu inamalizika. Kwa hiyo ni miradi ambayo iliwekwa serikali ikishirikiana na taasisi binafsi kwa ajili ya kusaidia matatizo kama haya.
Huyu mtoto mwenye kupata mtoto wa jicho, mzazi, mtoto wa jicho ni inaonekana, mtu yote anaweza kaona.
Wakati mwingine wanachelewa. Yaani utakuta kuna mama ambao ni watundu, huwa wanachunguza macho ya mtoto. Ukitumia tochi una uwezo wa kuona ukiwa karibu. Unakuwa na ukungu kabisa unauona. Kwa hiyo una uwezo mama anaweza akaiona kabla hata hujafika hospitali. Hata hiyo retinoblastoma, kuna mama ambao unakuta kwamba mtoto ana mwezi au miezi miwili. Anasema lakini mbona naona jicho la mtoto wangu lina shine kama macho ya mnyama fulani. Anakuambia wewe kabla hata wewe hujaona. Kwa hiyo wapo wamama ambao wako makini kabisa na afya za watoto wao. Kwa hiyo unapo sasa kufuatilia unakuja kugundua ni kweli. Kwa hiyo wakina mama nao tunawatia moyo kwamba wachunguze watoto wao ili kwamba kabla hata hujafika hospitali uwe umeshagundua matatizo ya mtoto.
Dr. Bennett, unajua kuna madaktari wa macho huku mtaani. Yaani umezungumzia kuhusiana na mtoto wa jicho. Nimekutana na scenario moja kwamba kuna kidude ambacho kinaota kwenye nyama ya hizi juu ya ngozi, sio kwenye nani, kama kidude fulani hivi kama kipele.
Yeah. Ndio. Sawa.
Umeona? Mtu anakuambia ana mtoto wa jicho huyu. Athari ya jicho ni kwenye ile mboni au tunazungumzia ipi? Ni kwenye mboni au jicho zima paka kwenye kinyama?
Hapo ni tatizo. Tunakutana nayo haya mambo mpaka unashangaa. Kwa sababu tukisema mtoto wa jicho au cataract ni lenzi.
Asante.
Unaona eh? Hiyo iko ndani. Yaani unaona hiyo round yako hiyo pupil, yani inayoruhusu mwanga kiwambo hicho.
Ako kaweusi hapo.
Lenzi iko nyuma yake.
Okay.
Kwa hiyo mtu akikwambia ameona kanyama huku nje anakuambia ni mtoto wa jicho, sio. Hizo ni conjunctival masses ambazo zina magrupu yake, pterygium na kila kitu kama hicho. Lakini mtoto wa jicho ni nyuma ya lenzi. Yaani lenzi ndani ndio inakuwa na athari. Lakini sio extraocular, ni ndani.
Tuzungumzie kuhusiana na pressure ya macho, dokta.
Yeah.
Hii ikoje hasa kwa mtoto?
Hii ni tatizo. Yaani kwa mtoto, kwa mkubwa, lakini kwa mtoto, kwa mkubwa yote ni tatizo. Kwa kwetu, kwa tatizo hili lina changamoto kwa sababu uelewa. Kwa mfano mama amejifungua huko vijijini, mpaka kuja kugundua kwamba hii ni pressure ya macho, inawezekana jicho moja ambalo limeshakufa kabisa. Kwa hiyo elimu bado inaendelea kutolewa kwamba watu wa afya wanapoona tofauti ili wawape referral wa watu mapema kabla haijaleta madhara. Ikigundulika mapema inatibika na inapona kabisa. Ikigundulika mapema inatibika kabisa na inapona. Lakini tatizo kubwa ni uelewa kule. Sababu kuna watu wanaojifungulia nyumbani. Wengi wanajifungulia nyumbani, Sasa mpaka kuja kugundua hii ni pressure ya macho, unaweza kukuta ni miezi 6, mwaka, limeshakufa ile jicho. Huwezi kulirekebisha tena. Utafanya kupunguza ile pressure na maumivu, lakini hautaweza kurudisha uoni. Yeah.
Na haya magonjwa yanakuwa yanauma au ni kitu kinatokea tu hakina maumivu yote?
Pressure ya macho haiumi kabisa. Pressure ya macho kwa sisi wa Afrika tunapata kitu kinaitwa open angle glaucoma. Ya wazungu inaitwa, sasa sijui hii kitu ina
Kwa nini imetoka?
wao wanapata closed angle glaucoma, kwamba wao ikianza ina maumivu makali, wanawahi hospitali kabla hajaathiri mshipa wa fahamu wa kuona. Sisi ya kwetu ni kimya, haina maumivu ya aina yoyote, utaanza kuona zile dalili baadaye, tayari imeshaathiri ule mshipa wa fahamu wa kuona. Yaani hata ukija kwa mtu mzima ambaye ana pressure ya macho sio rahisi kugundua, kwa sababu tunapima watu pressure ya macho wale ambao wana miaka kuanzia 40 na kitu, wanapoanza kushindwa kusoma maandishi madogo, kwamba anatakiwa apate miwani, presbyopia. Akija kule ndio unasema ngoja tupime na pressure ya macho. Unaweza kukuta mtu tayari imesha athiri kiasi kikubwa sana.
Imeshamuathiri.
Kwa hiyo tunashauriwa kwamba tucheki afya za macho. Karibia hizi regional referral hospital zote karibia sasa hivi zina vifaa vya kuchunguza kabisa kujua pressure ya macho na nini na jinsi ya kutibu. Kwa hiyo tunawashauri watu wafike hospitali wasisikilize maneno ya mtaani.
Dokta, ni afya macho kuwa na matongotongo? Yaani zile nyakati ambazo mtu anaamka asubuhi matongotongo yanakuwa yamejaa machoni.
Kwa asubuhi unapoamka ukiona matongotongo ni mengi ni tatizo. Lakini kama ni vitone vidogo vidogo, kwa kawaida siku nzima unapokuwa unafanya shughuli zako, kuna vumbi, kuna nini inayoingia.
Uchafu unaingia kwenye jicho.
Kwa hiyo asubuhi unapoamka ukikuta kitongotongo kidogo, unaweza ukanawa, hamna shida. Lakini kama ni lile la bacterial infection mzee, ukifungua tu macho hivi tongotongo zinatoka. Baada ya dakika chache tena hivyo hivyo. Hiyo ni dalili mbaya kwamba lazima ufike utibiwe.
Huyu mgonjwa wa macho, tatizo linaweza kuwa macho, linaweza likaleta tatizo lingine katika mwili wa mwanadamu.
Kwa upande wa macho kwa watoto mara nyingi ikiwa ni macho mara nyingi ni macho, haihusiani na system nyingine. Inabakia kuwa jicho jicho. Lakini sasa kwa mfano hii ya kansa ya jicho inakwenda kwenye system mbalimbali. Unaweza kukuta ikisha kuwa imekomaa inasambaa, inakwenda kwenye mapafu, inakwenda kwenye brain.
Yes.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Lakini kwa mfano pressure ya macho inabakia kwenye jicho. Mtoto wa jicho anabakia kwenye jicho. Kwa hiyo na hizi bacteria conjunctivitis zote zinabaki kwenye jicho.
Wakati wa mwanzo wakati navaa miwani, ilikuwa nisipovaa kichwa kinaniuma sana.
Yeah.
Nikawa nawaza kwamba labda inaweza ikapelekea labda ikaleta matatizo katika kichwa au katika ubongo na vitu kama hivyo.
Ya, sio rahisi, lakini lazima tujue kitu kimoja kwamba unaona huyu mtu ambaye ni myopic anavaa miwani. Kwa kawaida mionzi hii au mwanga unaoingia ndani ya jicho lazima ufike kwenye retina kabisa. Yaani ufike kwenye retina, usipitilize. Hiyo ya kwako inaitwa hyperopia. Wao wanaopata maumivu ya kichwa, ina maana kwamba ile mionzi inataka kupita nyuma ya retina. Kwa hiyo lazima uvae miwani ambayo itaisababisha iishie hapo.
Iishie hapo.
Huyu ambaye ni short sighted inakuja mbele ya retina. Kwa hiyo lazima avae miwani ambayo itaisukuma hii mionzi ifike kwenye retina ili kwamba huyu mtu aweze kuona kawaida.
Iende ndani.
Kwa hiyo kusema kwamba inaweza kuleta changamoto sio rahisi. Unaweza kuwa unapata maumivu ya kichwa, lakini ukipata ile miwani ambayo inaifanya inaishia pale, muscles zina relax, utumie nguvu ya aina yoyote, unaona kawaida.
Dokta, tusaidie kutuambia kuhusiana na short sight na long sight. Utofauti wake ni nini na ni madhara kwamba
Ndio nilikuwa naongea hapa sasa hivi kwamba
mimi naona mbali kuna shida?
Au mi karibu.
haina shida yoyote. Unaona mbali lakini unapata maumivu ya kichwa.
Okay.
Inapitiliza ile mwanga unaotoka unakwenda nyuma ya retina, unatakiwa urudi uishie kwenye retina hapa. Hiyo ni hyperopia. Hasa ukipata miwani ambayo ni ya namna hiyo, Inarekebisha. Na unapokuwa unavaa vizuri, unajua miwani unavaa, unavua wakati wa kuoga na kulala. Sasa kama ile kuvua kila saa unakuta kwamba hautibu. Unajua watu wanadhani miwani ni urembo fulani.
Kama fashion hivi.
Miwani ni tiba. Kwa hiyo unatakiwa ufuate masharti ambayo unapewa kwamba unavua wakati wa kuoga na kulala. Ukifuata namna hiyo ina maana kwamba ile namba itakuwa inaweza kupungua, kwamba inatibu. Sasa baada ya muda unaweza ukaja kuacha tena. Short sighted ndio maana long sighted ni wa mara nyingi baadaye inakuja inaacha kama utaifuatilia vizuri. Swala la myopia tufanye mapema kabla ya miaka 7. Tuwagundue hawa watu watibiwe mapema. Kando ya hapo anaweza kavaa miwani maisha yote.
I see.
Ili aweze kuona vizuri.
Na kuna swali hapa anasema ameuliza, amesema yeye ameenda hospitali na kuambiwa kwamba kutokana na maumivu ya kichwa hana tatizo la macho ila amepewa miwani. Sasa anajiuliza ile miwani inasaidia nini? Yeye inamsaidia nini? Lakini akasema kila miezi inabidi akabadilishiwe lenzi. Je, taratibu itakuwa ni hii taratibu itakuwa ni ya milele au ina ukomo? Na je, nilijua lenzi hapa imeisha, inaishaje hiyo lenzi? Yaani akitaka kujua lenzi sasa imeisha, inaishaje? Ni swali ambalo limetoka kwa mtu ambaye anasikiliza.
Maswali hayo ni mengi, lakini tunatakiwa tuwe makini tu na maelezo pia. Mgonjwa anaweza akafika ukampima ukakuta kwamba hahitaji miwani, lakini anakuambia yuko sensitive kwenye light, mwanga unamsumbua. Kwa hiyo unakuta kwamba anapofanya shughuli zake kwenye kompyuta kwenye nini, unakuta machozi yanaweza kawa yanatoka.
Akina sisi hao.
Anapewa protective glasses. Hiyo miwani haina namba.
Okay.
Plano inaitwa plano photo. Kwa hiyo akipewa ile anaweza kuvaa muda wote. Haiwezi kusumbua chochote. Kwa hiyo huyo inategemea maelezo aliyokuwa ameyatoa. Wakikuta kwamba wamempima wakakuta 00 hahitaji miwani, watamshauri tu. Macho yako yako sawa, hahitaji miwani, lakini kama unapata changamoto hiyo ya mwanga na nini, wanakuambia unaweza ukatumia miwani.
Miwani inaweza ikatumika kwamba kuwa ni dawa ya kichwa ambacho kinamsumbua mtu.
Hyperopia. Kichwa kama kinakuuma, wakipima unaweza kukuta unatakiwa uvae plus 0.50, plus 0.75, lazima uvae miwani.
Ndio huyo sasa mtu wako.
Sasa hapa
Na kitu kingine tujue hapo, kinachobadilika sio lens hii. Inayobadilika ni ndani kwenye lens yako. Kwa hiyo kioo kinabaki kama kioo. Jinsi unavyotibiwa vizuri, mabadiliko yanapotokea ni kule ndani. Hichi kioo hakiwezi kubadilishwa. Kwa hiyo anapokuambia dawa imeisha, hiyo nayo tuwe makini. Hakuna dawa inaisha kwenye miwani. Ina maana kwamba unapovaa vizuri kuna mabadiliko ndani ya macho, unatakiwa uje ubadilishe hichi kioo sasa. Ndio.
Hicho kinaendelea kuwa vile vile.
Vile vile tu, labda ukute kina michubuko au kimefanya nini, lakini kando ya hapo inalobadilika ndani kwenye jicho la mtu.
Labda kabla mjomba hujauliza, kwa sababu tuko kwenye miwani. Dokta, uvaaji wa miwani za fashion kwa muda mrefu inaweza ikapelekea tatizo la macho?
Actually, ndio ilikuwa swali langu nilikuwa nataka kuuliza.
Jambo la msingi lazima tu, hizi miwani zinauzwa mtaani nyingi. Ukiipata nenda kwenye sehemu sahihi waipime. Kuna kitu kinaitwa lensometer. Unaweza ukaambiwa haina namba, kumbe zina namba. Kwa hiyo unaweza kukuta unajisababishia kitu ambacho hakikuwepo. Unaweza kukuta ina minus lens, unajilazimisha kuwa myopic. Hyperopia unajilazimisha kuwa plus lens, unajilazimisha kuwa hyperopia. Kwa hiyo ipimwe kwanza kabla hujaitumia.
Hujaanza kuitumia.
Wanasema hizi ya kuzuia jua, kuwa makini, pima kwanza au nenda hospitali. Hospitali wanakupa miwani kulingana na, inabadilika kulingana na mazingira. Ile nyingine ni tinted muda wote. Hizi nyingine ukiwa kwenye mwanga mkali inafunga. Ukiingia ndani inakuwa nyeupe, inakukinga mwanga lakini haiwi giza moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ni tiba.
Mjomba unajua kisheria kwa mfano kama baba yako alikuwa anamiliki silaha, labda bastola, alafu akafariki, ile silaha inatakiwa uirejeshe. Umeona? Sasa sisi pale nyumbani tuna miwani ya mzee wetu. Ile miwani mimi na ukubwa wangu hivi nikifanya nikiweka hivi lazima nitapike. Najiuliza imewekwa lens aina gani yani? Yani
Tunatofautiana. Kwa mfano kama alikuwa haoni mbali, kuna watu ambao ni high myopia. Unaweza kukuta wanaanza kuvaa -5, 6, -10. Unaweza ukavaa ukaanguka wewe ambao ni mzima.
Ambao ni wa kawaida.
Sasa kuna mtu mwingine ambaye anavaa plus 10. Hiyo ikiwekwa kwenye jua muda mrefu inawasha moto kwa karatasi.
Ndio ile ambao wanachukua wanawashaga nani.
Kwa hiyo ikiwekwa kwenye nani muda mrefu inaweza ikachoma karatasi. Kwa hiyo inatofautiana kati ya mtu na mtu, short sighted au long sighted.
Karatasi.
I see.
Kwa hiyo usiingie kwenye kitu cha mtu ukachukua tu ukasema unatumia wakati wewe hujapimwa ukakuta una tatizo kama lile.
Kutegemea na ukubwa wa tatizo.
Kwa hiyo ina maana hapa nimejifunza ni kwamba hata wale vijana ambao wanachomelea ile miwani yao wasio wanailokota tu kwa sababu ni nyeusi, hii itanizuia na ule mwanga wakati nachomelea. Kumbe natakiwa pia hata ile miwani yao waende wakaichukue kwa wataalamu ambao wanajua kabisa kwamba hii inaweza ikamsaidia kujikinga na ile miale na
Muhimu sana, muhimu sana. Wanatumiaga nyingine ambazo sizo, na nyingine unakuta kwamba hazina uwezo wa kuprotect kwenye sehemu yote ya macho.
Ile mionzi.
Inaleta changamoto. Lakini wengine wanakuja na zile wamesha ile kitu inaruka ile.
Yeah.
Yeah.
Wanakuja wana foreign body kwenye macho zimeshachoma. Kwa hiyo unaleta kazi tena ya kuanza kumtibu mtu. Kwa hiyo lazima uzitoe zile vyuma ambao zinaingia kwenye macho.
I see.
Kwa hiyo protective ni muhimu sana kwa wale watu ambao wanachomelea pia.
Huu urembo ambao dada zetu wanaweka kwenye macho, kope na nini na nini, kuna namna
Piga gundi.
Bandika hatari.
ambavyo unaweza ukaathiri afya ya jicho.
Ile ni tatizo kwa sababu Mungu alivyomuumba mwanadamu, hizo lashes eyelashes zina kazi yake kuzuia vumbi, kuzuia vitu vingine, na lakini pia ukiangalia upande wa ndani kuna kitu inaitwa punctum kwa pembeni hapo.
Eyelashes.
Hiyo ndio inasaidia kupeleka machozi puani. Hasa yani kwa mfano ukilia, ukiona mtu anatoa anapenga, sijui unasema ni mafua, yale ni machozi.
Yeah.
Kwa hiyo punctum zako zikiwa wazi lazima machozi yataenda puani.
Kwa hiyo kuna connection katika macho mpaka nani?
Kuna nasolacrimal system ambayo kuna machozi yanayokuja lazima yaende puani.
Unapua.
Hii sasa inakumbusha majuzi kati mke wangu ana tatizo la jicho. Sasa tumeenda hospitali akapewa dawa fulani hivi.
Akaisikia huko.
Wakati namwekea anaisikia huku, ananiambia mbona mimi naisikia huku?
Imeingia huko.
Umeona?
Kwa hiyo njia yake iko wazi, hiyo ni salama.
Nikamwambia ah. Okay.
Kwa hiyo hizo punctum. Sasa unapoweka maurembo kama yale unaharibu ile shape Mungu aliyoiweka. Kwa hiyo unaweza kukuta badala ya machozi kwenda kwenye punctum yanamwagika nje. Lakini wengine unaweza kukuta kwamba lashes badala za kuangalia juu zinaangalia ndani. Hiyo kitu inaitwa trichiasis, kama kwenye trachoma, wagonjwa wanao trachoma. Hiyo lashes zikisha geuka hiyo kwa ajili ya magundi gundi hayo, tayari umeleta ugonjwa mwingine. Kwa hiyo lazima ufanyiwe surgery ya kunyosha tena. Hizo. Kuna pia kuna watu wanaopaka wanja mpaka huku
Ndani.
Anafungua jicho hivi aweke weke.
ile ni tatizo. Wanja ndani ya jicho sio salama. Inaleta allergy kali, na watu kila siku tunawashauri huko hospitali. Wanja mpaka huko juu, huku ndani ya macho acha kabisa. Yeah.
Kwa hiyo hivi
Ila dada zenu na wewe. Sawa huko ndani huku huku kwenye jicho ili iweje?
Na niliwaambia wakiwa warembo sana hawaolewi. Wakiwa mrembo sana hawaolewi.
hivi kwa hiyo kwenye jicho, kwani kazi ya hii ni nini?
Ipi?
Hii hapa juu.
Hizi huku juu.
Afu mimi niliwahi kuzinyoa nikiwa shuleni. Tulinyoaga machali, tulinyoa hizi za hapa juu. Tusema hebu tunyoeni, tukazinyoa tukawa kama Shivo. Oh, Shivo wa nani wale wa China.
Ina umuhimu wake katika kulinda macho.
Hizi hapa tunajua kazi yake.
Ya, kwa sababu shape pia, shape ya mtu kama kungekuwa hamna nyusi hapo juu ungekuwaje? Lakini hizi lashes zina kazi kubwa kwa sababu vumbi na nini yote zinanaswa hapo, sione hivyo. Hiyo lashes zina kazi kubwa. Lakini katikati ya lashes na lashes kuna matundu ambayo yanatoa mafuta kwenye glands huko ili kwamba jicho lako lisiwe na ukavu.
Ukavu sana.
Mungu aliweka kila kitu kwa makusudi maalum.
Wakati mwingine tutakuja kujua kutoka kwa Dr. Bennett Msovu kuhusiana na machozi, kazi ya machozi na vitu kama hivyo. Kuna mtu aliuliza hapa, anasema na je, kila miezi kupita naambiwa nibadilishe lens. Je, hii taratibu itakuwa ya milele au ina ukomo? Na je, ili nijue lens hapa imeisha, inaishaje hiyo lens? Na wakati huo nimeambiwa sina tatizo la macho.
Kwa kawaida, yani kwa kawaida kabisa mtu anapokwenda hospitali anatakiwa apewe prescription kwamba umepimwa namba yako ya miwani ni hii. Sasa anapokuja follow up unatakiwa either ukute imeongezeka ile namba au imepungua.
Okay.
Kama anavaa vizuri namba inapungua.
Na kwamba atakwambia asi napata nafuu tofauti na vile ilivyokuwa mwanzo. Lakini ukikuta kwamba anakwambia asi mbona bado hali nasikia kichwa kinauma tu, bado sioni vizuri, hapo ujue kwamba yule mtu alikuwa havai miwani sawa sawa. Mtu hajafuatisha yeye.
Hajafuatisha maelekezo.
Kwa hiyo hali kuwa bora inategemea yeye mwenyewe, discipline ya kuvaa miwani. Kama atakuwa mtu mwaminifu anavaa vizuri, namba lazima ishuke. Lakini kusema atajuaje kwamba namba imebadilika au vipi? Anakuja na prescription yake. Unapompima kwenye autorefractor una compare kwamba ya mwanzo na ya sasa.
yale ya mwanzo
Kwa hiyo hapo utagundua hakuna ujanja.
Dokta, kuna watu ambao wanatumia miwani lakini baada ya muda akivua ile miwani unaona kabisa macho yamedumbukia. Hili ni tatizo na ndio maana wengi tunakwepa kuvaa hiyo miwani.
Hii dhana ni tatizo. Miwani haisababishi macho kudumbukia. Kuna watu tu ambao tumeumbwa na sunken eye, macho yaliyodumbukia. Ni maumbile ambayo yapo kwa watu. Kwa mfano kuna maeneo ambayo ukienda makabila fulani unakuta wao wote macho yao yamedumbukia.
Yako ndani.
Kwa hiyo ni maumbile ambayo yapo lakini hayasababishi na miwani. Miwani haina kazi yote kwenye sunken eye.
Kwa hiyo mtu akivaa miwani sana haipeleki macho kudumbukia.
Hakuna, hiyo ni maongezi tu watu wanaongea, oh, vaa miwani mpaka macho yanadumbukia. Sio kweli.
I see.
Sio kweli.
Ila miwani ina uhusiano na watu wenye akili.
Zamani ulikuwa ukimwona mtu amevaa miwani unasema Huyu lazima daktari huyu.
Ana akili sana huyu. Siku moja nakuja kazini hapa, nilikuwa nimevaa miwani. Nikakutana na Mama Nairo Mwangaza. Akaniambia, sasa hivi ndio umetoboa hivyo. Mimi nimetoboa na nini? Si umeanza kuvaa miwani? Yaani ndo tajiri tayari umeshakujia hivyo, kama una matatizo wewe. Dokta, hospitali ya Rufaa ya Mount Meru inatoa hizi huduma?
Ndio.
Okay.
Tunatoa huduma zote zinazohusiana na macho. Ndio.
Na huduma zikoje?
Ni kufika hospitali na kujiandikisha, unaelekea upande gani, kwa sababu pale ni mifumo inayotumika.
Okay.
Kwa hiyo ukijiandikisha unatumwa idara unaohusika. Ukifika kule tunakufanyia uchunguzi wa hatua kwa hatua kwamba ni watoto wana vipimo vyao vya kupima ujue uwezo wake wa kuona, kama ni watu wazima hivyo hivyo mpaka kufikia diagnosis na matibabu.
Na hiyo ni kila siku?
Kila siku sasa hivi naenda mpaka Jumamosi, isipokuwa Jumapili. Kuna madaktari wanaingia mpaka Jumamosi.
Okay. Swali la wakati tunavuta muda ili wenzetu watupokee. Mara kadhaa kuna mtu ambaye anapata athari katika jicho, haswa mtu mzima, lakini ile jicho la kweli limeharibika kabisa. Tumewahi kusikia mara kadhaa kwamba amewekewa jicho la kondoo. Lafanya kazi au ni urembo inakuwepo pale?
Kwanza kabisa hilo swala la kusema ni jicho la kondoo sio kweli.
Okay.
Jicho la kondoo ukilitoa likikaa muda fulani linaoza. Tishu zile zinakufa, linaoza kabisa. Lile ni jicho la bandia la plastiki.
Okay.
Lile linaweka shape. Haliwezi kumsaidia mtu kuona. Haliwezi kuona kwa sababu halijaunganishwa na mishipa ya fahamu ya kuona.
Okay.
Kwa kumbe sio jicho la kondoo kweli.
Sio jicho la kondoo.
Jicho la kondoo.
Wanasemaga hivyo.
Wanasemaga hivyo.
Wanasema jicho la kondoo, jicho la nini, lakini ni jicho la bandia la plastiki.
Kwa ajili ya kutunza shape
Shape ya jicho isibadilike.
Na wewe akishapata athari ya hilo jicho kwamba jicho moja likifa, ina maana hata machozi hayawezi kutoka katika hilo jicho.
Machozi yanatoka.
Yanatoka
kabisa. Kwa sababu glands za machozi ziko kwenye kifuniko na kifuniko na kwenye conjunctiva huko ndani bado. Kwa sababu jicho linapotolewa inatolewa hiyo sehemu ya mbele, huku kwingine kuna baki. Kwa hiyo unakuta kwamba bado machozi yapo. Lakini pia kwa mfano mtu amepata bahati mbaya jicho moja limeondolewa kwa sababu labda alipata ajali au vipi au aliugua, anashauriwa kuvaa miwani muda
wote
kwa ajili ya kulinda lile lingine, inaitwa protective glasses. Ili kitu kikija kikigonga asije akawa blind.
Kwamba yote sasa yakawa
hayafanyi kazi.
Na kwa hiyo hakuna mbadala wa jicho.
Hamna kwa sasa, labda kwa kipindi kingine au kule mbinguni. Kwa sasa hamna.
I see. Kwa tunapaswa kuyalinda sana.
Ni kulinda macho kwa kweli.
Mara kadhaa tumesikia mtu anamenywa jicho. Hii inatokana na nini na inaweza ikasababisha kwamba kuna lea kwenye jicho au kuna kitu kilikuwa kimeota kwenye jicho?
Sasa hiyo dhana pia tunatakiwa tuwe nayo makini sana. Hakuna swala la kumenya jicho. Hii ni lugha yetu ya mtaani.
Asante.
Jicho linasafishwa kutokana na kwamba lina mtoto wa jicho, cataract. Cataract ni opacity ya lenzi. Sasa lenzi ile inapokuwa imesafishwa, ina maana kwamba kuna uwezekano sasa wa mwanga kuenda kwenye retina. Hapo mwanzoni ilikuwa imeziba, hauwezi kwenda mbele huku. Kwa hiyo unaposafisha ile lenzi, ina maana kwamba tayari, lakini akisafishwa lazima awekewe artificial lens. Inawekwa pale eneo ambalo lenzi imesafishwa ili aweze kuona vizuri. Kwa hiyo hakuna kumenya. Ukisikia mtu anasema amemenya, sijui amechuna, hiyo ni lugha tu ya mtaani, haipo.
Tumekuwa tukizisikia sana hizi.
Jicho halina nani hiyo ya unachuna, utachuna haitatoka kwa sababu hili jicho hili, kwa mfano hiyo mboni ambayo unaiona ni transparent hapo. Hii ya kwanza kwa mfano ukikuta mtu amepata mchubuko kwenye hiyo layer ya kwanza hiyo, ndani ya masaa 24 inaota.
Okay.
Lakini ukikuta kwamba imeenda kwenye layer ile ya pili huko na ya tatu, inaitwa stromal. Ile inaleta kovu kabisa. Kwa hiyo uwezi, yani jicho ukisema unaligusagusa sijui unafanya nini, kuchuna, yani utakuta kwamba ndio unaliharibu badala ya kulitengeneza. Kwa hiyo hakuna kuchuna ngozi ya jicho.
Bado tuko kwenye maswali ya uchokozi kwa dokta. Dokta, ukiniangalia mimi macho yangu yako kawaida kwa sasa hivi. Sawa eh?
Sawa.
Lakini tunaona pia watu hata huko mtaani ana macho yake mazuri tu meupe. Lakini kuna kitu akivuta yale macho yanabadilika yanakuwa mekundu. Umeona? Hichi anachokivuta kinasababisha macho yanakuwa mekundu. Yani kwa mfano mvutaji wa bangi.
Sawa.
Anapovuta bangi macho yanakuwa mekundu. Huu uvutaji wa bangi unaweza kaathiri jicho kuwa jekundu vile inaweza kaathiri jicho.
Unapotumia vichocheo kama bangi hiyo, unafanya mzunguko wa damu uwe mkubwa zaidi. Kwa hiyo mzunguko wa damu unapokuwa mkubwa inafika mpaka kwenye hizo mishipa kwenye macho.
Kwenye macho.
Kwa hiyo baadaye unaweza ukasema ni jekundu, lakini hiyo mishipa midogo midogo capillary zimedilate kutokana na kwamba ule msukumo wa damu kutokana na hiyo bangi uliochochea huko. Kwa hiyo baada ya muda ile inapokwisha unakuta inarudi kawaida.
Ule msukumo unaporudi normal.
Lakini kuna wakati mwingine msukumo unakuwa mkubwa, hizo capillary zinapasuka. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna via damu kabisa. Kama itakuwa na msukumo mkubwa.
Yeah. Haya.
Kwenye jicho la kondoo na kwenye kuchuna hapo sasa. Utasikia wameenda kukwangua jicho.
Mwanangu tunalishwaga matango pori.
Hiyo haipo hiyo.
Aise, kweli elimu ya kitaalamu inahitajika sana. Tumekuwa na lugha.
Hiyo haipo.
Tunalishwaga na mimi na ukubwa wangu wote najuaga hicho kitu kipo.
Unajua jicho linakwanguliwa.
Hapana, hapana, hapana.
Na yeye na ukubwa wangu wote najuaga kweli anakuaga jicho la kondoo. Kuna saa nakaga na muangalia kondoo.
Unaona ule mjicho wake kama unaenda
Kwa sababu hata ile jicho pia unalowekewa anafundishwa jinsi ya kulitoa na kuliweka.
yeye mwenyewe
Kwa ni la kutoa na kuna nini?
Yeah, kwa sababu usiku ukilala wanashauri unalitoa, asubuhi ndio unalirudishia.
Kama jinsi mtu anavyoweka jino.
Kama jino. Kwa hiyo hata kwenye macho ni hivyo hivyo, usiku ukifika kuna chombo chake unashauriwa ulitoe. Japo wengine hawataki. Wanaweza kawa na kanalo moja kwa moja. Lakini ni rahisi pia kupata infection kama unaweza ukawa na kuwa nalo muda wote bila kuwa na usimamizi mzuri.
muda wote.
Kwa sababu ukilitoa unaliweka inatakiwa lisafishwe.
Kwa kuna muda inasafishwa.
Liwe safi.
Na baada ya muda pia kuna kubadilisha hilo jicho au ni la.
Mtu kwa mfano aliwekewa akiwa mdogo, jinsi anavyokuwa,
Kwa sababu shape ya nani yake
Okay.
kwa hiyo lazima arudi kule, kuna wataalamu wa kuweza kumbadilishia.
ina.
Dokta, situmalize, labda neno lako la mwisho kwa Tanzania wanaokusikiliza, lakini tuwapongeze sana kwanza hospitali ya rufaa ya Mount Meru. Sasa hivi imekuwa ni kimbilio na ni mfano bora kiukweli. Amepiga hatua, tumpongeze rais wetu kwa kuendelea kuboresha, na hongereni kwa huduma bora ambazo mnakuwa mnazitoa katika vitengo vyote, si macho peke yake, lakini katika vitengo vyote. Hongereni sana, tunapongeza sana katika hilo. Neno lako la mwisho labda kwa Tanzania wanasikiliza.
Neno langu la mwisho kwa Watanzania na Wanaarusha ni kwamba tuwe makini sana katika ukuaji wa watoto. Yaani tusipofanya bidii, tusipoweka jitihada kubwa katika grupu hili la Miaka 7 kushuka chini tutakuwa na vipofu wengi huko mbele. Kwa hiyo hilo ndio grupu ambalo unaweza ukarekebisha macho yakarudia katika hali yake ya kawaida ya mwanzo. Na watu wakubali kuhudhuria katika kliniki za macho ili kupata elimu sahihi tofauti na hizo za mtaani. Nashukuru sana.
Ya kuambiwa kwamba unawekewa jicho lako na
Au unaenda kukwangua jicho.
Dokta, kidogo kitu kimoja ambacho familia yangu ingenishangaa sana.
Ndio.
Majuzi kati moja kati ya kwenye boma, tunasema bomani. Kwenye boma kuna mtoto alikuwa anaumwa macho. Macho yamevimba, anatoa matogotogo mengi. Lakini mtoto wangu mdogo alivyoenda tu pale, baada ya muda mchache akarudi pia, yani baada ya kesho yake tunamuona mbadilika tena, amekuwa kama yale. Huu uambukizi wa macho ni kitu gani?
Sio kwa kuangalia. Lazima kuna direct contact.
Mgusano.
Mgusano lazima. Umegusa tongo tongo, umegusa machozi ya yule mtu na wewe ukagusa, tayari utaambukizwa. Lakini sio kwa kumwangalia tu hivi.
Tunakwambia ana red eye, usimwangalie.
Lazima kuna contact fulani.
Hata hiyo red eye.
Ndio.
Lazima kuna
Haiwezi kuruka tu ikaja yenyewe, hapana. Kuna contact lazima.
No, okay.
Machozi au tongo tongo.
Daktari, asante sana.
Asante.